Ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, kama kawaida yetu kwamba kila siku ya Jumanne baada ya salatu dhuhur huwa tuko na darsa, ambapo darsa hii yataallaqu bialami aljini wa shaitan, ni darsa ambayo inaelezea inafungamana na ulimwengu wa majini na mashaitani kwa jumla. Lakini kuna majuma matatu au kuna Jumanne tatu kama sikosei zilizotangulia hatukuweza kufika, na ni kwa sababu ya mambo kwa mengi. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala katupa fursa hii nyingine ya kukutana na ndugu zetu Waislamu ili kuendelea kukumbushana juu ya masaili haya ambayo yamekuwa tatizo katika umma. Na maudhui yetu ya leo tutazungumzia asharatun asbabi, sababu 10 lilwiqayati min as-sihr wal ain, za kujikinga juu ya uchawi na kijicho. Sababu 10 ambazo Muislamu sababu hizi akiishi nazo anapata kinga dhidi ya kurogwa na dhidi ya hasad au kijicho. Mtume anasema al-ainu haqqun, jicho la hasad ni jambo la ukweli, lipo, ni haki, linafanya kazi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kungelikuwa na kitu ambacho kinatangulia qadar, Mtume akasema ingetangulia jicho, lakini kwa sababu ya mpango wa Allah jalla jalaluhu juu ya viumbe vyake, unapata tunaishi vile tu, lakini jicho au hasad ni jambo ambalo lipo na limekwenda kutuchanganya wengi mpaka kupoteza imani zetu. Sasa leo tutazungumzia sababu 10 ambazo sababu hizi Muislamu akiishi nazo anajiwekea kinga, ngao juu ya kurogwa na akarogeka, na juu ya hasad atakaofanyiwa. Ikawa mtu anaroga yeye mpaka akichoka na anakuambia wewe bana, yule ni mchawi, kumbe yeye ndio mchawi, kwa sababu anashindwa. Hivi vitu nilivyovibeba hivi hatari, kwa sababu uchawi ni hatari, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia fi mu'dhami ayati al-Qur'aniyya, katika aya nyingi za Qur'ani zimezungumzia masaili ya uchawi, akielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala matukio yake na namna unavyotesa. Lakini pamoja na yote, hunaka asbabu, zipo sababu ambazo Muislamu wa leo akiishi nazo, hayo atakayofanywa ambayo amekusudiwa kwayo, Mwenyezi Mungu atamlinda kwayo. Anataja mambo hayo Sheikh Abdul Aziz Al-Badri, anataja sababu 10 ambazo mimi na wewe tuishi nazo ili tupate ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya masaili ya kiuchawi. Anasema fa inna hadhihi alhayatu dunya, kwa sababu haya maisha ya dunia leo daru imtihanun wa ibtila. Kwanza Muislamu afahamu kwamba hii dunia ni nyumba ya mtihani na majaribu. Pale mtu anapokufanyia ubaya wa uchawi au pale mtu anapokufanyia hasadi au kijicho na masaili hayo kukusibu na ikawa yamekuchanganya wewe, la kwanza kuzingatia ufahamu ya kwamba hii dunia ni nyumba ya majaribu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka huu ni uwanja wa matatizo. Wama min abdin fi hadhihi alhayati illa wa huwa mubtala, na hakuna mtu yeyote katika haya maisha isipokuwa ameonjwa, isipokuwa ana mtihani anao, isipokuwa ana janga analo. Kwa hiyo kila mmoja ana lake. Kuna yule ambaye sasa hivi amebanika kwa uchumi, kuna yule ambaye sasa hivi anateseka kwa afya, kuna yule ambaye sasa hivi Amebanika, anakosa kuoa, yani hawezi, hana hata shilingi au senti anazo, lakini kila anapoenda mabinti wanakataa. Hili ni tatizo lipo. Leo anazungumza na mtu anaelewana, ikifika kesho amebadilika. Anakwenda anapeleka posa leo inakubalika, kesho anapigwa simu, bwana njoo chukua senti zako huko, hatutaki tena sisi na binti yetu. Wapo watu sampuli hiyo. Kwa hiyo katika hii dunia Muislamu afahamu ya kwamba ni nyumba ya mitihani, ni nyumba ya matatizo, ni nyumba ya majaribu. Fayubtala taratan birrakhai wan ni'ma, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anakuonja wewe au mimi kwa raha, neema. Unaona hii dunia imeelekea vizuri, afya iko, senti zipo, bibi nyumbani ametulizana, watoto afya tele, ushamaliza madeni yote, nyumba ushapaka rangi, sasa watu waingia ndani wanaishi. Neema hii Allah subhanahu wa ta'ala amekujaribu nayo, kwa sababu hata neema ni mtihani kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anapata neema ya mtoto, badala neema hii ya mtoto amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja kichinjo cha hakika. Hiki kichinjo kitochinjwa kwamba Muislamu kajaliwa mtoto akatafuta kichinjo chake, ima ni kondoo ama ni mbuzi, akachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili litapita. Lakini watapanga na mke wake watafute keki ya birthday. Naam, wanatoka kwenye sunna ya Mtume wanaenda kwenye sunna ya sheitani. Birthday itafutwe keki, watangaziwe marafiki, family baadhi yao, watu waje wawashe na mziki ndani ya nyumba, watu washerehekee na keki hii, ice cream, watu wapakane kwenye uso, pawe na vikatuni mbalimbali. Hali kama hiyo ambapo si mafundisho ya nani? Ya Allah wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wamekwenda kuiga tabia hii. Sasa wanaacha kumshukuru Allah kwa neema aliyowapa, bali wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Birthday ni ukafiri au ni jambo ambalo kwenye Uislamu halipo, bali mtoto akizaliwa tutafute kichinjo kama uwezo tunao, tuchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima kichinjo hiki tule wenyewe nyumbani ama tuwe sadaka. Hii ndio mafundisho ya nani? Ya Uislamu. Lakini hebu tujiulize, wangapi washafanyia watoto wao hilo? Wangapi? Na wangapi washafanyia watoto wao birthday? Wengi. Na lau utakataa wewe, mama watoto atasema mimi nitamfanyia mwanangu, yeye atamfanyia mwanawe sababu ana kazi, ana kibarua, ndio anasema mimi nitafanyia mwanangu. Kwani nini? Yaani anaona ni kitu kidogo kufanya jambo hilo. Sasa anasema mwanachuoni huyu, wayubtala taratan ukhra fayubtala taratan birrakhai wan ni'ma, Muislamu anapewa mtihani wa furaha na neema, anaona kwamba amefika, anasahau maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati huo anacho, lakini anakosa kukumbuka kwamba neema hii Allah amempa ili aweze kufanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Suleiman alayhi salatu wassalam, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam anamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Anamweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyopewa? Anamweleza Allah, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu nisaidie, nipe nguvu nipate kushukuru neema zako ulizoneemesha. Kumbe kule kushukuru neema mpaka umuombe Allah akujalie na moyo wa kushukuru. Nabii Suleiman anamweleza Allah, Allah, nakuomba nisaidie mimi mja wako, nabii wako, nipe nguvu niweze kushukuru neema ulizoneemesha, kwamba leo ninapata unabii, ninabeba ufalme mkubwa na utajiri. Allah, neema hii nisaidie nipate kushukuru. Muislamu anapata mtoto amwombe Allah, Allah nisaidie nipate shukuru, kwa Sababu leo kuna mtu anakosa mtoto miaka mingi, mwingine anao wengi mpaka anajipiga kifua, bwana kwetu mbegu ziko. Eti kule kupata watoto anajisifu kwamba kwao mbegu ziko, anaona yule kwamba hapati ni mjinga, kwao yeye mbegu ziko, ukitaka za kike, ukitaka za kama za kuku. Kakaangu watoto 10, dadangu watoto 6, mimi mwenyewe ni 20. Anaona kule kupata mwana ni nguvu yake, anasahau kwamba hiyo ni neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mtu mtihani wa neema, anampatia mtu mtihani wa afya. Afya inakuwa nyingi miaka mingi, mpaka mtu anajipiga kifua, bana mimi miaka 15 sasa sijui hospitali iko wapi. Miaka 15 amekaa hajawahi kuugua. Mimi bana mgonjwa langu ni mafua mafua kidogo, kimeza Piriton kwisha. Kwa hiyo anasahau kwamba afya hii ni mtihani kwake. Fahuwa urdatun lilbala wa yubtala taratan ukhra bishiddati wan-niqma. Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatiaga mtu mtihani wa shida na balaa, hiyo pia ni mtihani yake. Kwa hiyo unaamka asubuhi hauna senti mfukoni na mwili umejawa na magonjwa, huku watoto wanahitajia chakula, huku mwenyewe magonjwa kutatiza. Hii kuna mtu anapitia wakati huu tunazungumza, na huku mwingine anakuambia mimi sili chapati za jana, yaani ametosheka. Anakuambia mimi kwetu hakuliki chakula cha jana, kumbakia rojo na mahamri, wanakuambia sasa hatuli chakula cha jana. Ndio wanaweka kwa paper bag, wanatupa, hata jirani hapewi. Wakati Mtume anamwambia sahaba wake, unapopika mchuzi ongeza maji. Unapopika mchuzi wako pale nyumbani ongeza nini? Maji. Kwa nini ongeze maji? Kuna jirani kando pale apate na yeye. Kuna jirani anahitajia huo mchuzi na yeye apate. Kwa Rasulullah alikuwa anamjali jirani yake mpaka mchuzi. Hata sisi labda tunaweza tukakaa sasa, yeye anajua ana uwezo bwana, azee sana. Muislamu anajua huyu ana uwezo, mbona amezaa watoto wengi hivyo? Anashindwa kupata ajili hapo, anakuambia kwa nini yeye anajifahamu maisha ni magumu, hana uwezo, alafu anazaa makosa. Kwa hiyo anaona labda ile neema ya senti aliyokuwa nayo ni kwa sababu yeye hajazaa sana. Innama utitu wa ala ilmin indi, kama alivyokuwa nani Qarun. Qarun anasema hii mali niliyokuwa nayo nimeipata kwa elimu yangu. Sifa za makafiri hizo. Wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjaribu mtu kwa matatizo ya kiafya, liyandhura kaifa ta'malun, ili Mwenyezi Mungu atazame mtafanya nini. Allah ataka kujua wewe uliodhurika kwa magonjwa utafanya nini. Ndio maana tunazungumzia haya na kuzipata sababu 10 kuu ambazo wewe na mimi tukiishi nazo, wanga wataruka mpaka mwisho waanguke na hakuna vile atakusumbua. Warogaji wataroga mpaka wasimame, hakuna vile atakusumbua. Watabakia tu bwana fulani hawezekani, ule mti ule. Sasa kama ni mti, kwani mti unaingia msikitini? Mti unasali? Kwa nini? Kwa sababu umeishi yale maisha ambayo yanatakiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulinde na wao. Fahuwa urdhatun lilbalai fi hadhaini albabain. Kwa hiyo ulimwengu huu ni mduara wa majaribu. Ema Mwenyezi Mungu akujaribu kwa neema au Allah akujaribu kwa majanga. Ima Allah akumiminia afya au Allah akujaribu kwa magonjwa.
Ima Allah kufungulia ulimwengu, senti zinaingia, biashara zinasonga, na mwingine anauza mahamri yanakaa mpaka jioni, hayaishi. Na akiangalia mahamri yenyewe faida ni shilingi 100, na hiyo 100 haipatikaniwi, za kununua unga hazipatikaniwi, anarudi tena anakopesha. Allah anamjaribu kwa hilo, naye atafanya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha hili ndani ya Qur'ani tukufu akisema ndani ya Sura Al-Anbiya aya 35, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwanza Mwenyezi Mungu anatuwekea mduara wa mwisho kabisa kwamba hayo yote yanayopita duniani, yale ya furaha yanayokupitia duniani na yale ya makaraha yanayokufikia duniani, fahamu mwisho wake utakufa. Ndio akaweka hayo mbele, kisha nyuma akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila roho, kila nafsi itaonja kufa. Kwanza kumbuka hili. Kwa hiyo ukiwa kwenye neema, kumbuka hizo neema kuna siku utazitoka, usilisahau. Umeamka umeshiba, wallet haifungi, fahamu hiyo wallet kuna siku itatolewa kwenye mfuko wako wa shati lako ama suruali yako, iwekwe pale kando, haikufai tena. Kisha ataulizwa na mkeo pia, payslip yake ilikuwa vipi, kata zake za benki ziko wapi, zile za shamba ameziweka wapi, na nyumba aliandika nani. Hao ni makaka sasa kuja juu, wanamuuliza bibi amekwamba ameingia kwenye ita tena bila haya, wanataka kujua kila kitu kana kwamba wao ndio waliolewa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhana anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwanza kila nafsi ifahamu mahma kanat itaonja mauti. Kwa hiyo mwanadamu akiwa kwenye furaha na neema afahamu kwamba furaha hizo ipo siku zitamtoka, ataziacha. Na akiwa kwenye majanga na matatizo afahamu kwamba hayo majanga kuna siku atakufa, yatamtoka, ima aende kwenye furaha ya milele ama aende kwenye nakama ya milele. Walakin qabla almaut, kabla ya kufa, Mwenyezi Mungu anasema wanabluukum bisharri wal khairi, lakini kabla mfikiwe na vifo vyenu tutakuonjeni kwa matatizo, tutakuleteeni majaribu ya mitihani migumu. Wanabluukum bisharri, tutakupeni majaribu ya shari. Allah anaanza na hapo ambapo sisi hatupataki kupasikia. Kwa hivyo swala zima la shari Allah anasema tutaleta kwenu kabla mfo, kabla kifo kifike. Allah anasema tutakuonjeni kwa shari. Kila mmoja hapa hataki njaa, kila mmoja hapa anachukia ukosefu wa senti. Tunasema ithnani yakrahuhuma ibnu adama, mambo mawili mwanadamu anachukia mno. Yakrahu almaut walmautu khairun lahu min alfitna. Jambo la kwanza mwanadamu anachukia kifo, na kifo kwake ni bora kulikoni kuishi dunia ya mitihani. Wa yakrahu qillatu almal, na anachukia mwanadamu uchache wa senti na mali. Wa qillatu almal aqallu lilhisab, na uchache wa pesa na mali ni uchache wa kuhesabiwa siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama unahesabu mpaka ndururu, unahesabu ya shamba unalimiliki ulimiliki vipi, unahesabu ya nyumba uliyojenga ulijenga vipi, unahesabu ya gari ulionunua ulinunua kivipi vipi, unahesabu ya vyote hivyo. Sasa mwanadamu anapokuwa mchache wa mali, pia kule Kiyama hatohesabiwa sana. Mtume anasema haya mwanadamu yeyote anachukia, hata mimi sipendi kuwa bila senti. Kila mmoja akosa senti, dhalla wajhuhu muswadda, ule uso unakunjana bila kuambiwa kunjana. Na ukiwa nazo ule uso unakuwa na furaha bila kuambiwa kuwa na furaha. Yaani uso unakubali tu, ile sura inakubali tu kwamba jamaa hali yake leo ni nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanabelukum, kabla nyinyi muondoke duniani tutakupatieni mitihani, na mtihani wa kwanza tukakuleteeni ni shari. Kwa sababu hapa kwenye khair unaweza ukasahau kwamba uko kwenye mtihani, Lakini hapa kwenye shari ndio ni wepesi mwanadamu kukumbuka kwamba mimi niko kwenye mtihani. Wanabluukum bishar wal khair, kisha Allah anasema na pia tukuleteni mtihani wa khair, khairi imiminike kwako kweli kweli. Fitna, Allah anasema jambo hili la khairi na shari ni mtihani tu, ni majaribu tu. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mutarejea. Baada ya mambo haya mawili kuwafikieni duniani, ima umepatwa na matatizo ya kiuchawi au matatizo ya kihasad au matatizo ya kiafya za kikawaida, fahamu ya kwamba hayo yote ni mitihani tu, baadaye mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisharudi, Mwenyezi Mungu anasema liyajzia alladhina asau bima amilu, kusudio la kurejeshwa kwa Allah ili tuwalipe wale waliofanya makosa kwa walioyatenda. Ulirogwa ndio, ukakusibu uchawi ndio, uliutibu vipi? Uliutegua vipi? Kwa sababu Allah alimkubalia mchawi huyu tatizo hili likusibu, miguu ianze kufura, kichwa kuuma kila wakati, tumbo kutembea vitu. Naam, yalikuwa kufika haya, wewe Muislamu ulifanya nini? Kwa sababu baada ya yote Allah atuambia katika sura gani? Suratu An-Najm aya 31, liyajzia alladhina asau bima amilu, ili tuwalipe waliokosea mitihani yao waliopewa duniani kwa yale walioyatenda. Kwa hiyo Allah amekupa mtoto, alhamdulillah, si kiwete, si bubu, si kiziwi, afya nayo, nawe afya unayo, mkeo afya nayo, kibarua kipo vizuri, nyumba umejenga. Baada ya neema hii ulifanza nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mwingine Allah amekunyima mtoto kwa muda, yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mwenyezi Mungu anasema tunampa tumtakaye sisi watoto wa kike na tunampa mwingine tumtakaye watoto wa kiume na mwingine tunamchanganyia wa kiume na wa kike. Neema hii Allah amekupa wewe, umemshukuru vipi Mungu? Ama kubwa umeona birthday, hakika iko wapi? Umewafunza watoto wako dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wamesoma hadithi za Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watoto waliopewa na Allah, hilo limefika kwenye maisha yetu hilo? Ama sisi ndio wale ambao mpaka mtoto aje decide mwenyewe, aje achague mwenyewe, mimi nataka kwenda madrasa. Hivyo ndivyo huwa iko kwetu sisi, jamii sisi huwa mpaka mtoto aamue mwenyewe, aamue mwenyewe, au mpaka afeli darasa la 8. Akishafeli sasa mbilikeni asikose kosi, anakuwa mpelekeni sasa kwa madrasa, asikose kote kote, asikose huku na asikose pia huko madrasa, asikose. La haula wala quwwata illa billah. Mbona tusiige mazuri kama ndugu zetu wa Somalia? Wao mpaka mtu ahifadhi Qur'ani kwanza. Wao watoto wao mpaka wahifadhi nini? Qur'ani kwanza. Alafu la maajabu anapelekwa kuhifadhi Qur'ani, alafu akija na kwa darasa moja na mwanao alianza baby class. Kisha pia anashindwa. Anashindwa shule na anashindwa pia kutafuta maisha. Kule kutafuta maisha anakuja pia ashindwe. Kwa sababu gani? Ile Qur'ani mpaka tufeli kwanza darasa la 8, ukishafeli sasa mbilikeni asikose kose kose hiyo. Ndio sasa anapelekwa asikose kote. Sasa huyu kama alifeli hizi moja ongeza moja alifeli, atakuja ashike Qur'ani huyu? Atafahamu maneno ya mtume huyu?
Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema liyajzia alladhina asau bima amilu, kusudio la hii dunia na mitihani iliyopo ya neema, mitihani iliyopo ya mabaya, yote hii ni mitihani ambayo tunawapa wanadamu ili tuje tuwalipe walioyatenda, wale waliokosea. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na kisha tuwalipe mazuri wale waliofanya mazuri duniani. Hiyo ndio kusudio. Kwa hiyo atakayejibu maswali yake ya mtihani wake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuta majibu mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayejibu makosa kwenye maswali yake aliyojaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kupata makosa hayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah amekunyima mtoto, ukatafuta mtoto wapi? Pangani, Mzukani. Mtu anakwenda anapewa kianzi, mara funga kiunoni, kama unataka kumwendea mke wako kifunge kiunoni. Sasa huyu ni mtoto wa jini ama wako? Anapewa kihirizi akifunge kiunoni wakati anapotaka kumwendea ahli yake ili apate kuzalisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Au mwingine anapewa kijiduda akuja akiweka chini ya kitanda huko kwenye mfungo wa kitanda na kiweka huko ili wapate mtoto juu ya kitanda. Haya ni majambo yapo. Mwingine amejifungua hana maziwa. Kawaida mwanamke anapojifungua hapo mwanzo mwanzo anakosa maziwa siku moja mbili, masaa kadhaa anakaa bila maziwa. Pia kutokamana na lishe feki, hatuli lishe bora sisi. Kwa hiyo mtu anachukua muda kupata maziwa sababu ya vyakula feki. Sasa anaonekana huyu madamu hana maziwa, badala aletewe matunda ale apate maziwa, aletewe nyama ale apate maziwa, atengenezewe kidude afunge kwenye maziwa. Hii ni upuzi. Hana damu, maziwa ni damu. Sasa amebaki na pointi 4 za kuishi, atazitoa vipi zitoe maziwa? Anatakiwa hapo na pointi 11 au 13 ndio apate kupata maziwa. Yeye ana pointi 3 za damu. Kisha badala aletewe mifupa mifupa nyama ile, achemshe supu anywe, aletewe na mamboga ale apate maziwa, anakwenda akaangaliziwe, bwana maziwa yake kauma bwana, nendera. Ah, hii pia hii pia. Sasa huyu mtoto ananyonya maziwa hayana rutuba yoyote. Mtoto huyu hatimaye mtoto ana miezi, mtoto wa mwezi mmoja anatoka misuli kama mtu mzima. Mtoto ana misuli mpaka ya bapa la uso, toka misuli, kwa sababu ananyonya maziwa ambayo hayako. Na ukifuatilia watoto washirikina wote kwa namna hiyo, kitumbo, kwa sababu hatuangalii masala ya vipimo sisi. Kwa mtoto wangu bwana ana shida shida, peleka hospitali, daktari angalia. Mtoto analia kwa sababu maziwa hakuna, anafungwa ilizi. Ana njaa huyu. Kwa hiyo mtoto analia usiku kucha mpaka kichwa kinapasuka. Kinakuwa hapa katikati ama kinapasuka hivi kwa sababu ya kilio cha njaa. Mtoto halali, mtoto ana usingizi, ana njaa huyu, akishiba atalala. Hili pia liyajzi alladhina asau bima amilu, tunaleta hii misukosuko duniani ili tuwalipe wale waliokosea kwa matendo waliokosea. Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, kisha nao tuwalipe wale waliofanya mazuri. Hilo ndio kusudio la dunia. Sasa yule anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa awe na busara, awe na sabra, awe na shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu akisubiri atafaulu kwa thawabu za wenye subra siku ya Kiyama. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, tunawalipa wenye subra malipo yao pasi na hesabu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa wenye subra bila ya hesabu. Watukufu wa Islam, asharatun asbabin, sababu 10 lilwiqayati min as-sihr wal ain, za kujikinga juu ya uchawi na kijicho au hasad. Kabla tufikie hizo sababu 10, kwanza tuzungumze kusudio la ulimwengu ni nini.
Ili tukisema atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah ni moja ya sababu ya kuepushwa na uchawi, iwe unaelewa lengo la dunia. Allah kwa nini ametuumba hapa duniani? Ametuleta kwa sababu ni sehemu ya majaribu. Ametuleta ni darasa hapa, tuko kwenye mtihani. Naam, hiyo ndio kusudio la Allah. Sasa wewe na mimi tufahamu ya kwamba tupo darasani. Ukirogwa fahamu huo ni mtihani, ushauri wa swali ujibu hilo. Ukiamka asubuhi hauna senti mfukoni, fahamu kwamba ni swali Allah ashakuuliza, lijibu hilo. Kijana unatafuta senti upate kuoa, unazikosa, fahamu ya kwamba hilo ni swali Allah amekuuliza, lijibu. Utazini au utajizuia? Fahamu kwamba hilo ni swali Allah amekukazia, huku pesa ziji na halafu hisia zinapanda, utafanya nini? Sasa maswali ya Mungu ni magumu, maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazito. Anatuuliza kila siku sisi, lakini hatufahamu kwamba hayo ndio maswali ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatufahamu. Wewe ukishaona kwamba sasa nimeamka kichwa kinauma kwa sababu ni mgonjwa, mimi pressure imepanda, sukari imekuja juu, fahamu hayo ni maswali mawili Allah amekuwekea. Hii pressure ukifanzia nini na hii sukari ukifanzia nini? Wewe umeamka asubuhi wallet imejaga senti kweli kweli, hata haifungi vizuri. Allah amekuuliza swali hilo kwamba sasa unamiliki senti wewe, utalijibu vipi swali hilo? Ama sasa utaanza keep change, kwa sababu Waislamu wakishakuwa na senti ana keep change, hawatoi sadaka, ana keep change. Sadaka zake anatoa kule kwa watoto wa kike waliovaga uchi kwenye mahoteli, anatoa 1000 alafu ajifanya kibabe, asema keep change. Mimi nazichange mwenyewe, najua naenda kula chakula cha shilingi 150, naenda na 150 mkononi. Fa amma almu'minu fa huwa khairun ila khairin, ama mu'mini yeye yupo kwenye khairi juu ya khairi. Akipatwa na furaha ni khairi kwake, akipatwa na matatizo ni khairi kwake. Fi jamii ibtilaatihi, katika majaribio yake yote anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni khairi kwake. Fa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi kutoka na sahaba huyu Anas bin Malik ya kwamba Mtume amesema, ajaban limu'minin, Mtume anasema nashangaa mimi na mu'min, mambo yake yanashangaza huyu mu'min. Kwa nini? La yaqdi Allahu lahu shay'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapitishi jambo lolote kwa mu'min, hahukumu jambo lolote kwa mu'min, akimpatia afya ama akimpatia magonjwa, akimpatia neema ya senti ama akinyima senti, hili kwa mu'mini ni la mashangazo, kwa sababu illa kana khairan lahu, kote ni kheri kwake mu'min. Kwa sababu gani? Akiwa na matatizo akisubiri thawabu, akiwa na neema akishukuru ajiri. Ni maajabu. Kwa Muislamu yeye akifikwa na matatizo akawa na subra, akatafuta njia muafaka kutatua matatizo yake ambayo kwamba haitopelekea yeye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu za wenye subra. Na thawabu za wenye subra hazina hesabu kwa mujibu wa Qur'ani, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Khalas, tunawalipa wenye subra malipo yao bila ya hesabu. Kwa muumini anapata malipo hayo bila ya hesabu. Sio kwamba bana subira yako hii chukua milioni 2. La, malipo yake anakusanyiwa tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasabru inda sadamati alula, na tukumbuke kwamba subra ni kwenye pigo la kwanza. Subra ni kwenye mtihani wa kwanza. Pale umeshaanza kuona tatizo, hapo ndio subira inazingatiwa. Lakini hebu turudi kwenye subira za jamii yetu sisi. Wanakuambia nini? Wallahi ustadhi, nazunguka bwana. Nauza nyumba, kama ingekuwa kujenga ningeshajenga, kama kuna shamba ningeshanunua, lakini namaliza pesa. Akishakwambia anamaliza pesa, ajua amezunguka waganga wote anawajua. So tufanyeje?
Ustadhi, namaliza pesa sasa, namwachia Mungu. Yaani amemshirikisha Mungu mpaka amemaliza, sasa ameshindikana kabisa, sasa namwachia Mungu. Sasa Mungu nafikiri unamwachia nini? Allah anasema nini kwenye hadithi al-Qudusi? Anasema nini Allah kwenye hadithi al-Qudusi? Ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi kwa wale ninaoshirikishwa nao, niko mbali kabisa na ushirikina. Wa man ashraka ma'i ahad, yoyote atakayenishirikisha mimi na chochote, taraktuhu wa shirkahu, na mwacha yeye na huyo anashirikisha naye. Wewe unarudi, mimi sasa namwachia Mungu. Mungu anasema nakuacha wewe na majini yako, nakuacha wewe na waganga wako. Huyo Allah anasema namwachia Mungu sasa, naye anasema hapana, mimi sipo. Kwa hiyo hii subra hii ni pale mwanzo umeshagonjeka, hapo ndio utafute suluhisho la kisheria. Umeenda umefanywa vipimo vya damu havioni kitu, umefanywa vipimo scanning mbalimbali zimefanywa hakuna kitu. Rudi kwa Mola wako, ufanyiwe Qur'an, usomee ruqya basi. Lakini pamoja kwamba vipimo havijaona kitu, anatenda kwa ustadhi, ustadhi unaangalizia, ustadhi yupi anaangalia? Hakuna sheikh anayetazamia bana, na anayetazamia sio ustadhi huyo, si kwa sababu Allah kashakataza hilo. La ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi ghaiban illa Allah, hakuna anayejua huko mbinguni wala ardhini siri yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mwalimu wako amevaa kanzu anakanyaga huko chini, anakutazamia nini? Kwa amri ya nani? Wakati Allah anasema hakuna anayejua. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na masikini hawajui hata siku gani watafufuliwa. Sasa eti ustadhi akwambia lete kiganja, anatazama kiganja chako akudanganya. Huo ni uongo. Ushafanywa vipimo hakuna kitu na unagonjeka. Soma Qur'ani ni dua, Allah atakuponesha basi. Kinachotakiwa hapo usome Qur'ani upone, sio kwamba tutazamia shida iko wapi. Kwani hujui kama mashine haioni wewe umerogwa, hujui? Kwani haujui kwamba maadamu hii miguu imevimba na vipimo madaktari wamefanya, vinofu vingato vimepelekwa kwenye mashine zote na havioni kitu. Fahamu huo ni uchawi tayari, unataka nini tena? Nani aliroga? Sasa ukimjua utafanya nini? Ah, ni mjomba wako utafanyaje? Sawa, aliyokoroga shangazi yako utafanya nini? Haya, jirani yako utafanya nini? Utagura. Kutoka ulipojua malaria inaletwa na mbu, tumefanya nini mbu sisi? Ah? Isipokuwa tunalala ndani ya nini? Ya neti, kuzuia nini? Mbu asitudone. Au umeweka askari nje kwa huko nje, mbu asije nyumbani kwako. Sawa, tushafahamu anayesababisha malaria ni mbu. Tumefanya nini? Sasa hivi duniani mbu wako hakuna? Wapo. Kwa tunafahamu uchawi una watu wanaomiliki, kuna wachawi wanaofanya huo. Sasa hata tukiwajua tusiwajue, tupole mbali. Sisi tunajitibu kisheria, tupone, tuendelee na ibada. Basi. Lakini mtu ajitia jaka moyo, balaa la nafsi atakajue ndani anayemroga. Sasa ukiambia utafanya nini? Kwa mu'min, masala yote yanayompitia duniani ya khair au ya balaa ya magonjwa, yote hii ni furaha kwake. Akisubiri juu ya matatizo ni thawabu kwake. Akishukuru juu ya neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ajri kwake. Jambo hili limeshangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ajaban li amri mu'min, ninashangaa mimi kwa mambo ya mu'min. La yaqdi Allahu lahu shay'an, Mungu hapitishi jambo lolote kwa mu'min isipokuwa ni khairi kwa huyo mu'min, kwa sababu yeye akisubiri, faza bithawabi sabirin, anafaulu kwa thawabu za wenye subra, na thawabu za wenye subra hazina vikomo. Na subra ni kwenye pigo la kwanza, sio baada ya kuzunguka alafu sema namwachia Mungu. Mungu ashakuacha kitambo huyo. Huyo Allah unamwachia wakati huo wa mwisho, yeye anasema nishamwacha huyu mtu. Alienda akaenda akaenda mpaka amefika ukingoni sasa. Malakul maut kashafika sasa, ndio namwachia Mungu. Huyo Mungu shaka mbali kitambo. Mtume sallallahu alayhi anasema man qala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, atakayesoma dua hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Mtume anasema ikiwa mtu ni mgonjwa atapona magonjwa yake.
Na akifa kwa magonjwa hayo, mata maghfuran la, amekufa hali ya kuwa amesamehewa dhambi zake zote. Angalia hadithi katika kitabu Ad-Da'u wad-Dawai. Kwa hiyo hii dua ya Yunus alayhi salatu wassalam aliyoisoma na kuiomba kwa Allah akiwa ndani ya tumbo la samaki, Mtume anasema atakapoisoma hii muumini mwenye matatizo, na matatizo hayo yatamuondokea, na kama atakufa kwa matatizo hayo atakufa aliyakuwa amesamehewa dhambi zake. Faida ngapi? Ema Mwenyezi Mungu akupe afya kwa dua hii, au Allah kuacha na magonjwa yako samehe dhambi zote. Tunataka nini sisi? Hautaki kufa? Tatizo ni mara mtu mmoja anataka aje, atakuja shekhi. Aina ma takunu yudrikumul mautu wala kuntum fi burujin mushayyada. Anasema popote mtakapokuwa nyie watu, mauti yatakufikieni, mtakutana nayo hata kama mtajificha kwenye ngome madhubuti. Na kugonjeka sio kufa, kuwa mgonjwa sio malakul mauti kuja. Mtu anaondoka duniani kwa siku yake imefika. Wangapi wanagonjeka mpaka mtu anapona, mpaka watu wanajua bwana amepata afya, kisha ndo anaanguka na kufa. Wangapi? Bwana kutoka juzi tunazungumza naye hapa, anakula chakula chochote, anaagiza vyakula hapa, hata paka marafiki zake wameweza kumtembelea sasa, ndio anaondoka sasa. Kila kipindi chote cha magonjwa magumu alivuka mpaka anafika pale, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wangapi? Hadithi hii kaitoa Imam Ahmad fi Musnad wa sahahahu al-Albani fi silsilati sahiha wa thabata fi sahihi Muslim. Nikimalizia hadithi ya pili iliyothibiti katika Sahihi Muslim min hadithi Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ajaban li amri al-mu'mini. Mtume anasema tena, nashangaa mimi na masala ya mu'min, inna amrahu kullahu khairun, kwa sababu mambo yake yote mu'min ni khairi tupu tu, hakuna shari kwake. Akiwa na mke khairi, aikosa mke khairi. Lakini Mtume akataza ubachela. Rasulullah amekataza ubachela. Wale mabachela wawili, acheni masala. Acha kusema nipo nipo tu, unafanya nini huko, unafanya nini? Oa ndugu yangu. Kwa sababu hilo Mtume amelikataza mtu kubaki peke yake. Oa shekhi. Maisha ni yale yale tu yakata shingo, hakuna mengine. Yale yale tu yakata shingo. Ukioa unakata shingo, usipooa pia utakosa kata shingo. Utamkosa. Wangapi ni bachelor na hawana kitu? Wanashinda njaa kila siku. Wangapi? Na kuna mtu na bibi wake mmoja, wawili, watatu, wanne na wanaishi maisha salama kabisa. Isitoshe mtu amwambia bachelor, bana twende lunch kwangu. Lakini ukienda naye mweke mbali na wake zako. Mweke mbali. So ufike pale shemeji zako hapo, uko huru bana hapa nyumbani, uko huru kwenu hapo. Atakuwa huru kwa kila kitu shekhe. Sasa Mtume anasema nashangazwa na masala ya waumini mimi. Waumini mambo yao ni ya maajabu, kwa sababu wao wakipatwa na khairi wakishukuru wanapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakipatwa na misukosuko wakasubiri wanapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walaisa dhaka li ahadin illa limu'minin, na jambo hili la kupata huku na huku si kwa mwingine, ni kwa muumini tu. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu muumini, yeye akipatwa na raha ama shida hana faida. Kwa hiyo mtu akiwa si Muislamu si muumini, yeye atakasema mimi nasubiri tu, hakuna shida, mimi nasubiri tu, nasubiri sana na motoni ataenda, labda silimu. Lakini wewe unamsujudia Allah, una subra, ukiwa na subra unapata ajira ya subra yako tena bila hesabu. Wewe unamsujudia Allah, ukipata neema ukishukuru, Mwenyezi Mungu anakulipa shukrani yako.
In asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu. Mtume anasema huyu mu'min akipatwa na wepesi wa maisha, akipatwa na wepesi wa afya, akipatwa na wepesi wa neema mbalimbali, akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kheri kwake. Wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na akipatwa na misukosuko ya subra, misukosuko ya majanga, akisubiri huyu, hiyo ni kheri kwake. Hadithi kipokea Imam Muslim. Falmu'minu almuwaffaqu yaduru amruhu baina halaini, mu'min wa kisawasawa majambo yake yanazunguka kwenye hali mbili, hali ya sabr na hali ya shukr. Mu'min wa kisawasawa mambo yake ya kwenye mduara wa mambo mawili. Mu'min daima ama hapo kwenye subra ama hapo kwenye kushukuru. Ema amshukuru Allah kwa neema alizopewa, ama asubiri kwa mitihani aliyopewa. Na yote Allah kaandalia malipo makubwa. Yote ukisubiri kwa misukosuko aliyokupa Allah ya uchawi na ukatafuta suluhisho la kutatua tatizo hilo kwa Qur'ani na mafundisho ya Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapata malipo. Yakikuondokea unashukuru, yakibaki unazidisha subra. Sio bwana nasomewa mpaka nambari za mashehe. Shekhe, ukifanyiwa ruqya yakiondoka, shukrani inakuja pale pake, yakibakia subra inaendelea pale pake. Ama kuna lingine ya matatizo yakiondoka, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Matatizo yakiganda pamoja na sala zako na dua zako, alhamdulillah ala kulli hal. Kwa Muislamu anazunguka kwenye mduara huu wa hali mbili ya subra na shukr. Watukufu wa Islam, kwa leo insha Allah taala tukomee hapa kabla ya kuanza sababu 10 za kujikinga na uchawi na kijicho. Kwanza tulibebe hili, tufahamu ya kwamba huu mduara tuliopo wa dunia tupo kwenye masala mawili. Allah atupatia mitihani ya neema au mitihani ya matatizo, ima tusubiri ama tushukuru. Tukishalifahamu hilo, ndio pale swala la uchawi hatakuwa tatizo kwako, ndio pale masala ya wanga itakuwa tatizo kwako, kwa sababu utafahamu haya yataondoka wakati wake Allah akitaka. Mimi acha niendelee dua zangu. Lakini Muislamu wa zama zetu hizo amekaa na afya miaka 20, anagonjeka siku tatu, subira inakatika. Amekaa na afya 20 aman, miaka 20, afya tele shekhi, mpaka akasahau kwamba kuna kugonjeka. Anagonjeka siku tatu, anasahau fadhila yote ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote anasahau. Allah atupe subira na aturuzuku shukrani na atupe mwisho mwema. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.